Sasa utanunua nini na hii shilingi 100?
Shilingi 100 kwetu ina thamani kubwa sana. Inakuwezesha kupata sekunde 200 kupiga Halotel kwenda Halotel au sekunde 100 Halotel kwenda mitandao mingine. Zungumza usiku kucha bila kikomo kuanzia saa 6 usiku hadi saa 12 alfajiri. Pia tunakupa MB 25 userereke na internet yenye kasi zaidi.
Chipsi Bando. Chipsi Bando. Halotel kweli noma.
Piga nyota 148 nyota 66 alama ya leri kupata huduma hii. Ni Chipsi Bando, tumia upendavyo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bado unaendelea kuicheki ndani ya game, ndani ya ASTV Tanzania. I go by the name Agaze Sanya. Bwana, unajua ile time yetu nzuri ya kugonga beat, na leo nimeamua kunukisha pande fulani hivi za Kinondoni. Hawa jamaa wanajiita sijui nini fashion nini, watajitambulisha wenyewe. You know what I mean? Inakuwaje?
Kama kawa.
Usishike maiki yangu mzee. Mbona unatetemeka tetemeka kwanza?
Na mimi niko fresh mwanangu.
Kwa ufupi nani jina?
Na naitwa Johnson Ligema. Yeah, Hapa kunaitwa Kinondoni.
hapa kunaitwaje?
Ya Ada Estate. Fashion Force TZ.
Sasa bwana, mimi kitu kimoja ambacho leo kimenifanya kuja kitaani kwenu, nataka tupeane changamoto. Naamini wote hapa mnapenda game la muziki hapa Bongo, au sio? So chochote ambacho mimi nitakifanya kuhusiana na game la muziki, nafikiri majibu nitayapata hapa, au nini? Sasa hiki kidude mnachokiona mimi nakiweka hapa chini hapa. Nikiplay tu hapa beat, afu mtaniambia ile beat ni la ngoma ya nani na nani ambaye amefanya, au sio? Akipatia mnyesi ndio mnajiita hapa Kinondoni. Kinondoni wanasemaga Kinondoni kwa wajanja. Sasa leo tunataka tuone ujanja wenu hapa kwenye hili beat. Mzee huko
nahisi kama kuklaka vile.
Samahani kwa hilo. Mmefeli na nataka ujue kama mmefeli leo.
Hatuwezi tukafeli kizembe namna hii.
Sasa bwana mnipi jibu?
Pita tena huko, majibu yatapatikana.
Baba napita tena.
Sijajua bado.
Bado.
Bado si.
Au umefeli?
Bado sielewi.
Samahani kwa hilo. Hapa
bwana, hilo mwana kwangu da. Limekimbia kidogo. Limekimbia.
Mimi nahisi kama hizo business yani.
Hizo business.
Ndio naweza.
Pale kwa crack hapa hizo Hizo business.
hapa hizo B Yeah.
Business.
Business.
It's a building.
Yeah.
Hapa
Mr. Blue.
Mr. Blue. Baba Mr. Blue.
Nimekisia Mr. Blue.
Hapa
Professor J nahisi.
Professor J Afu ngoma yake itakuwa ni ile kamili da kamili gado sijui nini.
No. Sio kamili gado haiendi na BT.
Haiendi na BT. Itakuwa ipi sasa?
Yani hiyo itakuwa katika nyimbo zake mpya hizi nahisi. Inaweza nimekisia tu sijajua kama ni kweli. Yani nimekisia tu.
Mimi hapo bana mimi nahisi kama Godzilla.
Hapo unahisi nani?
Tumefikiria yote ni hilo hilo tu, Godzilla.
Godzilla.
Basi nataka nikwambie jamaa na huyu hapa ndo ambao amepatia. Hii ngoma Godzilla unajua ni inaitwaje kama unakumbuka vizuri?
Nipe mkwanja, kitu kama hicho. Nataka mkwanja ya.
Nataka mkwanja. Hii ngoma ni ya Godzilla kama mnaikumbuka nataka hii.
Yeah, bwana da. Hapo kanikumbusha, hapo kanikumbusha. Mimi nilikuwa najua kabisa ni Godzilla type beats. Sema Ni Godzilla type beats yani kabisa beats zake Godzilla ambazo anaweza ka flow.
ulikuwa unajua nani? Sasa moja sema.
Sema ndio hivyo nitajuaje babu trap hiyo? Trap kila mtu anatumia, kwa hiyo siwezi kujua.
Olu.
Mimi nimwambia yule ataje.
Wewe ndio umwambia ataje. Wewe hujataja wewe.
Sasa nataka nimpe shapu.
Eti mwanangu amekwambia yeye. Ongea ukweli.
Hapa tuko tunajadili bwana, jamaa ananiuliza Godzilla, nikamwambia kweli. Umeona?
Godzilla amekuwa kimya sana kwenye game wa muziki sasa hivi. Nyie kama mashabiki na kama wasanii pia mnachukuliaje hili swala?
Bwana da, unajua mziki bwana, mziki ni nafasi. Afu ukimwachia mtu nafasi akaja akawa na uwezo zaidi yako au akawa anafanya kitu ambacho mnalingana, yani mnalingana kidogo, anaweza kufanya akakuzima, si unajua ile. Kwa labda Godzilla mimi labda ajipange kwa sababu amekuja sawa na labda management pia labda imechangia pia kuporomoka kwake. Ila sema kweli pengo lake najua kabisa ni Billnass, japokuwa Billnass achani, ila voice unajua kuendana ile kulingana, ni kulingana kwa wasanii ile naona kama ndo kumemshusha, si unajua.
Hata mbele inatokeaga, si unajua wasanii, yani msanii anakuwa yani amekuwa role model wake fulani, akaja akamzidi role model wake kwa kuwa amekaa kimya sana. Kwa hiyo naona kitu kama hicho.
Eti baba pengo la Zilla ni Billnass?
Unajua bwana, ukija kwenye swala la muziki especially hapa Tanzania limekuwa gumu sana. Sasa hivi vijana wanakuja kwa kasi. Wanakuja kwa kasi. Yaani ukiacha pengo, unajua kabisa unajua kulirudia ile pengo lako ni kazi sana. Vijana sasa hivi wanakuja kasi, tuchukue kama kina Country Boy hawa, watoto kina nani huyu. Wapo wengi wengi wanakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi watu kweli muziki wanaofanyia kazi.
Godzilla tuseme kama umri umeenda, afu ukiangalia Billnass ndo anakuja kwa kasi sana.
Umri gani? Umri wa kwenye game au umri yani?
Na kwenye game iko vizuri, labda tuseme labda kiumri ni kieji yani. Haiwezi kusema Billnass na Godzilla wako sawa kiumri, hamna.
Gazila, wewe unafikiri ni kitu gani ambacho unahisi kinamfelisha kwenye mziki wa Bongo Flava?
Godzilla cha kwanza anachoweza kusema labda arudishe ile combination yake na producer wake wa kwanza Makochali. Umeona? Cha pili ajitahidi kwenye promo.
Lakini sasa hivi nilipiga naye story akasema kwamba ana studio yake sasa hivi.
Ndio hicho anachofeli sasa, studio yake inabidi anafanya mazoezi tu. Ila arudi kwa Makochali. Makochali ndo mchawi wake, ndo kila kitu yani.
Sasa studio yake afanye mazoezi kivipi?
Yaani afanye kama demo tu, akishatoka pale idea anaenda kumaliza kwa Makochali.
Au sio? Asipofanya hivyo Amefeli.
kafeli. Kafeli kabisa.
Baba hapa.
Kwa game la sasa hivi yani watu wanahitaji changes, unajua? Yaani kwamba wewe ndio unafanya hip hop au sio? Hip hop sasa hivi imebadilika kulingana na soko la hip hop. Watu sasa hivi wanafanya trap.
Lakini si umesikia ngoma yake napiga X?
Ndio, apart na yani ukiachana na hicho, ndio napiga X ngoma kali, sawa, ila promo hamna. Yani Video hamna, promo hamna.
video hamna.
Ina maana yani anapofanya hivyo yani bila promo kitu hakiwezi kikajulikana. Kwa sababu watu wana kama kwa mfano mimi nimetoa ngoma yangu, hata kama ngoma mbaya nikaipeleka media afu nikanaisimamia kweli ngoma yangu kila siku inagongwa kweli, naisikia mimi mwenyewe, yani watu ndio itakuwa inawakera, ila kila siku mtu anapoisikia atatokea kimoyo kitakuwa cha kuipenda nyimbo yangu, ndio nakuta mwisho wa siku goma limetoboa.
Promo zero kwa Godzilla, yani arudi tu kule kule kwa Makochali ndio inakuwa bomba.
Ana studio yake sasa, arudije?
Ndio kama hivyo afanye demo.
Sasa useme Diamond arudi kwa Sharobaro.
Yaani kwa Diamond, kama Diamond nikashakuwa famous tayari.
Hata Godzilla ni famous.
Godzilla ni famous, lakini kuna kitu kinaitwa promo, yani ngoma yake kali. Ikisema anapiga ngoma fresh, lakini kutokana na sasa hivi promo ni promo inahitajika. Yani inahitajika sana promo.
Mimi sio shabiki wake.
Haumkubali?
Simkubali.
Kabisa?
No.
Kwa nini?
Basi tu.
Oi, samani kwa hilo. Kwa nini?
Basi tu.
Yaani imekuja unajua mimi sielewi yani kwa nini yani
unajua sio kila mtu amkubali mtu, si unaelewa? Na sio kila mtu anamkubali mwenzake.
Kwa rapa gani ambaye unamkubali?
Mimi kwangu mimi, kwa hapa Bongo au kwa nje?
Hapa Bongo.
Kwa hapa Bongo mimi namkubali.
Diamond.
Diamond sio rapa. Mimi namkubali dem mmoja hivi, nafikiri ushamjua mpaka sasa hivi.
Nani? Chemical.
Hujamjua?
Kuna Chemical.
Huyo mimi simkubali pia.
Rosa Ree.
Rosa Ree, yeah. Rosa Ree mimi namkubali kinyama.
Kwa kipindi cha nyuma kabla Rosa Ree hatujamjua ulikuwa una?
Sina. Sina. Mimi naweza kumuelewa yeye, si unaelewa? Naweza kumuelewa yeye tu.
Are you serious?
I'm serious.
Wewe ni shabiki wake?
Mimi si shabiki wake.
Sasa shabiki wa nani?
Mimi namkubali sana Joh Makini.
Joh Makini. Kwa hiyo hata Godzilla akifeli yani you don't care.
Hapana. Hapana.
Mwanangu Kinondoni anakaza. Hapa baba wewe shabiki wa Godzilla au sio?
Mimi shabiki wa Godzilla.
Okay, fine. Wewe sasa tunapiga story.
Ya tena namkubali kinyama yani.
Sasa unahisi kwa nini aise labda yani sasa hivi hata eleweki?
Unajua bwana, game ya sasa hivi inahitaji change. Si unajua eh? Wasanii wengi wamebadilika na muziki pia umebadilika, si ndio? Hata ukiangalia kutoka kipindi hiko Godzilla mwenyewe aliimba bwana. Unajua eh? Kwa hiyo na yeye inabidi achange, aendane na game.
Kwani Nay na Godzilla nani mkali?
Nay na Godzilla, Godzilla mkali.
Pengo la Zilla ni Billnass.
No, mimi sikubali hilo. Ah, Nay wa Mitego naye si unamjua? Mashauzi mengi, tantalila kibao yani.
Lava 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 Mr. Scooby-Doo. Kama chai jabari kojuju.
Kwanza ukiangalia hata mwenyewe ukiniweka na Nay hapa. Mimi naweza nikamkimbiza Nay.
Hebu mkimbize kwanza.
Naweza nikamkimbiza Nay.
Mkimbize, nataka unipe nipe biti la nini tu?
Sikia, nipe beat, drop the beat.
Biti flow bila biti.
Ah, sikia. Okay. Automatically fiti fiti ndani ya brain.
Tungo si tuko fit, snitch acha complain, snitch acha complain, force ndiyo fashion, watu life tough easy kwenu ndiyo gadem. We chase money, we don't chase madam. Ha, we say sorry but not sorry for them. Haters, we got job for you. Play for God to save us for you. We it does, but me not you. Fashion Force, what up, what up, we on you.
Eh? Baba.
Hiyo imeenda kwa Nay wa Mitego yani, we is us. Kwa hiyo Godzilla kama kajikwaa hivi, kwa hiyo ainuke, si unajua eh?
Yeah.
Mashabiki zake tupo. Si unajua mimi namkubali Zilla damu damu yani.
Nini ambacho unacho labda cha kumwambia kama shabiki?
Unajua Kingzilla kweli, kusema kweli mimi Kingzilla nilikuwa namuelewa miaka ile ya kuchumpa, sio naikumbuka ile miaka ile ndo anatoka toka ngoma zake kali kali zinaiti mkali wa freestyle, nikanamuelewa, lakini hapa katikati akakaa kimya kidogo. Ulokaji kimya watu kamfanya vile tumsahau kama kuna nani, kuna Godzilla. Akatokea mtoto mmoja aitwa Billnass. Si unanipata? Lakini Billnass kwa akaiga mfumo mule mule kama ataka kuimba Zilla, sio mbaya. Kwa sababu hapa inaonekana mtu anakukubali. Unajua mtu akikukopi maana yake anakukubali. Sawa. Alafu vile vile akaenda style kama ile, lakini akabadilisha yeye kanaimba kiswaga zaidi. Umeona kwamba anaimba vile lakini anaimba kiutamu. Mtu ataka kusikiliza slang fulani hivi ambazo ile Godzilla alikuwa kazikosa. Yaani kaongeza na manjonjo yake mwenyewe anayajua. Sasa Godzilla alichofeli kwamba yeye anaimba moja kwa moja, ngumu ni kumuelewa, yani ile
Big up, big up, you two on the fun and the big up, big up. I'm glad you mine, I don't give up, give up.
Fashion Force ambao leo nimewagongea biti la Kingzilla ambaye nilikuwa naye studio, na the way mashabiki walivyomchana, nafikiri huu ni ushauri ambao Kingzilla anatakiwa aupokee na aende akaufanyie kazi. Umeona bana, game imechange, unajua vitu kazi zile. Kuna watu ambao nimewauliza vipi pengo la Zilla ni Billnass, watu wamekataa. Umeona bana, wengine wamesema ndio. E bana, kumbuka kwamba Halotel Chips Bundle ndo ambao wanasababisha mchongo mzima wa ndani ya game ndani ya lisali moja tu ambalo tunafanya siku yako iwe fresh. E bana washikaji, mimi nataka niwape mchongo kuhusiana na Halotel. Unajua kwamba ukiwa na shilingi 100 tu unaweza ukajiunga sekunde 200 kupiga Halotel kwenda Halotel.
Hatari.
Ulikuwa unaijua hiyo?
Nilikuwa sijui.
Sasa mimi leo nakupa mchongo, ukiwa na shilingi 100 unajiunga sekunde 200 kupiga Halotel kwenda Halotel, lakini ukiwa na sekunde hiyo hiyo shilingi 100 unaweza kununua sekunde 100 kupiga Halotel kwenda mitandao mingine. Chips bando.
Bando. Achana kula na chips yai, kula chips bando.
Chips bando ndo habari ya mjini.
Yeah, chips bando ndio habari ya mjini yani. Nikiwa na buku mbili aisee, jifikiria hapo na wiki kama ngapi hivi za kujiunga chips bando. Chips bando zina building, no delay.
Yeah, chips bando ndo mpango mzima hapa mjini. Kama kawaida.
Unachotakiwa ni wewe kubonyeza nyota 148 nyota 66 alama ya reli. Utakuta vifurushi vingi sana mle ndani, uenjoy na Halotel, au sio?
Yeah. Yaani ukiwa kama mjanja mjini lazima usile chips yai, kula chips bando.
Kutoka wapi?
Toka Halotel.
Hebu wapasie na washikaji.
Yeah.
Bwana, Halotel noma bwana, chips bando 100 tu na shine.
Eh bwana, usidanganyike na chipsi, danganyika na chipsi bando, au sio? Kwa shilingi 100 tu, sekunde 200 Halotel, Halotel, sekunde 100, au sio? Mitandao mingine, au sio?
Bwana, chips bando bwana, Halotel umetisha sana bwana. Sekunde 100 sio masiara ujue. Bwana wametisha.
Bando na hapo unajua Halotel shilingi 100 tunakula chips bando kwa mjanja mjini lazima upate chips bando kwa Halotel. Halotel no delay.
Unajiita mjanja afu una chips bando, wewe si mchawi wewe.
Bwana da hii noma sana aisee. Chips bando kutoka Halotel ndo wanatufanya sisi tuendelee kuwa na matabasamu ya ukweli. Unabonyeza nyota 148 nyota 148 nyota 66 alama ya reli, alafu sasa unakutana na vifurushi kibao vya chips bando. Hata kuchapia ni sehemu ya maisha. Chips bando inahusika humu ndani. So design kama hivyo, samahani kwa hilo.
Ayawe, ayawe. Force tunakuja all the way. Kinondoni no delay. No delay, no delay, no delay. Yeah.
Ayawe, ayawe.
Ayawe. Force tunakuja all the way.
Ay, ay.
Kinondoni no delay.
No delay, no delay, no delay. Twende short break, then I will be right back hapa ndani ya Game Africa Swahili TV, Instagram, Facebook Africa Swahili TV, ASTV Tanzania, lakini unaweza kunipata kwenye page yangu ya Instagram Agaze Sanya. Asani Classic Fashion ndo anahusika kwa 100% kunivalisha. So I'm look good, I'm shine, au sio washikaji?
Yeah.
So big up sana Asani Classic Fashion, Instagram, Facebook and Twitter Asani Classic Fashion, au sio? Halotel, Chips Bando.
Chips Bando. No delay.
Yeah.
Sasa utanunua nini na hii shilingi 100?
Shilingi 100 kwetu ina thamani kubwa sana. Inakuwezesha kupata sekunde 200 kupiga Halotel kwenda Halotel au sekunde 100 Halotel kwenda mitandao mingine. Zungumza usiku kucha bila kikomo kuanzia saa 6 usiku hadi saa 12 alfajiri. Pia tunakupa MB 25 userereke na internet yenye kasi zaidi.
Chipsi Bando. Chipsi Bando. Halotel kweli noma.
Piga nyota 148 nyota 66 alama ya leri kupata huduma hii. Ni Chipsi Bando, tumia upendavyo.
Halotel, pamoja katika ubora.